Personalities who are here to, of course, to elaborate, to give us their perspective on why they perceive love to be what it is. Na tuko na lecturer wa Kaniaru University. Eh? Steve, how you doing?
I'm well.
Good to see you this morning. Yeah, looking suave.
Thank you.
Uh-huh. And we have, of course, with Diana.
Appreciate it.
She's called Diana Kimani.
Diana Kimani, yeah.
Yes, Diana has very interesting perspective when it comes to relationships and love. Diana, you're also looking fabulous this day.
Thank you, you too.
Asante, unasikiaje leo?
Baridi tu.
Baridi. And yeah, Nairobi baridi inatumaliza lakini tuko tu salama.
Yeah, but it's good.
Suko poa?
Yeah.
Steve, you're good?
Yeah, I mean, I'm good.
Awesome.
Kabisa.
So before we, of course, move further with the conversation, we have our question of the day, as always, and it's all concerning love. It's all concerning this matter of relationships. Of course, love and money. Can we do anything without the two? Can love function without the money aspect, especially in this society? And what we are basically asking you this morning is, is love still in the mix or is it all about the money? Would you unsubscribe from a relationship when the cash runs out? Let's talk. On Facebook, our handle is at K24TV. On X, our handle is at K24TV, and our WhatsApp line is right there on your screens. Would love to know what you think. Tafadhali tueleze zaidi. And of course, we'll be reading your feedback and having this interaction a whole lot more. So, nataka tuanzie hapo.
Mm-hmm.
Let me start with the lady here, Diana.
Mm-hmm.
Can you subscribe to love when there's money or when there's no money?
Without money, it can never work. And that's the reality. Relationship ni ka business deal.
Ala?
Lazima ni contract.
Ehe.
And you have to check the terms and conditions. And one step A, if the man especially doesn't have money, atakupea stress. So him himself will not be confident and he will give insecurities to you just because he feels he's not good enough. So it can never, it's not even a question. I'll just answer immediately, it's done.
Ehe.
Next thing.
Ni hivyo. Ehe, Mr. Lecturer, na wewe?
Manze, you are moneyless, you are mealess.
Your moneyless you are?
You're moneyless, you are mealess. That's what I subscribe to.
You're meaningless.
As in, if you do not have money, then I don't understand why you are in a relationship.
Eh.
A relationship itself requires you to be stable, to be able to make it stable. All right? Because kuna threats kibao. Kama una ganji.
Kama gani? Please anza kuzinema hapa.
So for example, sina ganji, I don't have money, no.
Yeah.
Then I get myself into a relationship and now I have a girlfriend who needs a lot of stuff, dinner dates, nini nini, lazima akae fiti. Because as a man, I'll only be secure and proud if my woman looks good. So ako huku nje anakaa vile anataka, and then of course kuna wanaume and they are seeing potential. They know they can geuza this person to look or to pop, si ndio? So mi nitakuwa na insecurities za someone else might come, all right? Give her their best life, all right? Ani amchukue ama amuibe. So what is going to happen? Because of my insecurities, I'll try nianze kupiga self-esteem ya my lady, ndio hata akienda huko nje akatiwe, yeye anajua, but I'm not worth. Mi nafaa kukaa hapa na huu.
Oh, unatumia reverse psychology sasa, yani una
Exactly, yeah. So yeah, toxicity inaingia nini nini, inakuwa ngori.
eh.
So we kaa una doa, achana na mapenzi bana.
Na kama dem na lazima uwe unaona ni lazima ukuwe na pesa yako wewe mwenyewe.
As a woman, it's not a necessity.
Yeah. Ehe.
Bana, Garden of Eden, hatukuambiwa si tuende tukatoil tukafanye nini.
Expound.
Mi kazi yangu ni kurelax, kuletewa matunda, ni relax tu. So if it's a choice as a woman, of course, in this generation, huwezi kaa tu.
Eh.
Where you're a human being, you need to work. But at the end of the day, my money as a woman, it will always be my money. If I feel like kidogo ni kuboost, let's say my guy is going through a rough time, please make sure your rough time is pita 1 month. I have a limit, and every lady has a limit. It's a 1 month.
Isifike one month.
For most ladies, ikifika 3 months,
Shida.
bro, what do you mean unataka chakula na ukuacha pesa? Unaambia, get out of my house.
Na amesema kuhusu hiyo toxic personality, hiyo trait yenye unapatiwa ndio sasa esteem yako ishuke. Ume experience kitu kama hiyo?
I think it's a manly thing. If there's no money, they start having insecurities. If they have insecurities, the only way they can keep you ni ku make you feel like you deserve to be in that position with them. So that's the thing that will happen. For me, it will never happen. Me, I live
You live in the moment.
in the morning, 5 a.m.
No, naje your story.
Let me differ with her kidogo. As much as women are the providers, wanaganji, I insist on men, especially men who are trying to build themselves. Avoid the manado. You understand?
Okay.
Yeah, so hapo ndo kidogo hata sikizana na shauri. 'Cause honestly, mi najijenga, right? Then nijiekele msupa anado. That means the kidogo I'm getting inaishia kwa bills zangu na zake. And that's why I insist. Kama hauna pesa, wacha tu na mapenzi. Especially if you're a guy, you're trying to hustle, hustle, nini nini. If you're going to date, date someone with money, right? But si uwekwe, kuwekwa nayo ni makosa. But date someone, it's either you're dating someone with money or someone, ama ukwe hauna mtu kabisa. If you're hustling. Now tukisha level up, uanze kuhustle, tafuta pia mtu wako ligi yako.
I see. Sasa before tuendelee na hii conversation, kuna clip nataka msikize hapa kidogo ya one of you.
Yeah.
Hebu tu watch kidogo.
Nikikwambia don't settle for less, unaniita mwenda wazimu. Mtu ameletwa wedding yake na helicopter. Are we together? Yes. Hiyo ni mtu, that tells you a lot. Hiyo si ile harusi yenu yenye mlichangisha. Wewe, hiyo ni invite only. Are we together? Yes. Mpaka unaweza pata bibi ukiwa kwa lineup ya wasimamizi. Au haitwi wasimamizi nani? Those ones are stand us. Are we together? Au ni watu ni wasimamizi wameenda shule. Yes? Endelea kukaa kwa hizo maharusi zako za kupanga. Maharusi za kuchangisha. Sasa hatuwezi changa. Sisi ni watu wa high profile. High profile wedding. Yes. Ni harusi huwezi ona mbwa kwako ikiloiter around. Are you together? Yes. Kuachwa ni constant. Dust ni constant. Mpoa kupata mpoa ni constant.
That's ni constant.
Dust ni constant, but yeah,
Hakuna mbwa koko hapo ina Roma.
Kuachwa naye ni constant.
but we kulia dust mahali kuna ganji. Because you see like hii song fulani ya Sauti Sol, heri ulie kwa Range Rover ama ucheke kwa bodaboda. Unachekaje ukiwa kwa bodaboda ukipigwa na upepo, pneumonia? You understand?
Chest pains.
Lakini unajua umesemaje?
Emi wacha nililie kwa Range man.
Umesema when you start working, you need to get a girl that's working, si ndio? Age group, kuna hiyo story ya age difference, si ndio? Uko na miaka ngapi?
Wacha miaka yangu, point ni
We, okay. Just assuming you're 28.
point ni
Let's assume you're 28. So madem wenye utapatana nao wako in their 23, 24. Huo ni msichana amemaliza university ndio anatafuta kazi. Haya, if you're 25, age group yako iko 18 to 20. Unataka nitoe wapi pesa ka dem?
Unajua shida ni ati una assume type yangu ni mademu wadogo. Mimi nafanya nini demu mdogo bana?
Sorry. I didn't get the
Tutasumbuana.
So type yako ni nini?
memo.
You see, mimi huwa sipangwi na society. You understand? Kuna hiyo system yenyewe ukiwa 25
So ngoja, ebu kwanza tujibu.
tunakupeleka mbio iza.
Hapana, unanipeleka tu poa. Diana amesema mbona wewe umesema tuna assume age group yako ni wasichana wadogo. Age group, una age group yako ni gani?
Now it's because the system imetupanga to believe that if I'm 25, I should be dating mtu wa 18 years, 19 years, 20.
Yeah.
Tunaambia nini na shori wa 20 years, man? Mtu ananiomba fare na airtime, bro,
But that's your age. At where at
So unapenda mama?
zi.
25 una GLE pia.
Ah, zi, zi, zi. Sina GLE na ndo maana sitaki mtu ana GLE.
So unataka wa mama?
You get my point?
So unataka jelly mama yani?
No, not necessarily. Kuna mademu wamejipanga, kuna mademu wametoka kwa familia za kibombe, kuna mademu tu wako fiti, man.
Okay.
Na struggle, cheki, nalala njaa, wewe unalala njaa, umekuja tulale njaa na wewe. Wewe si uende huko ujipange, mimi ni aizi kujengana nayo nilikataa.
Sina at least minyozi itasikizana.
Wewe jijenge huko, nijijenge huko, tutapatana mbele mbele tukiwa sawa. You see, that's why I insist on you're either in a relationship because you have the money, you have the ability to be in a relationship, or you're not at all.
Yeah.
Wachana tu nayo. We jipange, ufike 30.
You understand? By 30 at least mwanaume life yake inakuwaga, for most men inakuwaga imeanza ku take direction. At that time, now you can start thinking about marrying, settling, to change hii dimension ya lazima uoe at 25, mkule shida na mtu ndio maisha ianze kukaa fiti huko. Wacha maisha yangu ikae fiti ndo tuoane ndo sasa you understand?
Unaonaje, Diana?
I mean, he has a point though.
Yeah.
Manze, kama una pesa, the truth is, love is bought.
Ewe niache tu man.
It's just that people don't admit it. Love is bought and it's expensive. So if you know you're not financially stable, especially as a man, mi ka dem naeza maneuver. Unajua for a lady to at least society mate, mi ukinipata na mtu ako 58, imagine you won't ask me a question. But lecturer akipatikana na mama ako 58, hiyo ni swali to the society.
Hiyo ni shida yenu bana. Mimi niko sawa.
But you see me
Mimi niko happy.
Uko na hiyo bwana 58.
nikiamka siku moja nisikie life hustle imenichosha, I'll just go get some rich person hapo. We are done.
Lakini amesema ni lazima ukuwe na relationship. Unaonaje hiyo factor?
Yeah.
Lazima ukuwe na
Yani lazima udate. Venye anasema kama una do, kama chali ana do ama dema ana do, ni lazima dating.
kama dem ana do unaweza date bado. If for a lady it doesn't matter. If you're working, if you're not.
Chali ndo kama hana pesa we wacha bana.
But if you're a man, if you know you don't have shishi, just stay in the house, man.
Okay.
We tulia ufanye kazi utafute ganji ukwe.
So Diana pia kuna sentiments kama venye ulikuwa umesema hakuna kitu ya kuhustle hapo kwa maboda nini ku. Wacha tuangalie clip ya Diana na sentiments zake.
Unaona that man that is behind your smile? He's about to be the man behind my smile. Endelea kunipostia kabisa. Nisikize wivu kabisa. Unaona that man that is behind your smile? He's about to be the man behind my smile. Endelea kunipostia kabisa. Nisikize wivu kabisa.
Diana, ulikuwa unaongea kuhusu nani?
Manze, you can enter Instagram one day. You just scrolling, I don't know, this one bought me this, flowers, magari, nyumba. I'm like, I can get that man in 2 minutes. Don't play with me.
So haikuwa personal, ilikuwa tu ulimuona kuna
Nah, it's not really. Why would I be stealing from someone I know? It's someone I don't know. But you can't be flexing for me every day about your man from morning till evening just because umewekwa poa. Hadi mimi nataka kuwekwa poa, bro. Kila mtu anataka kukulia. So mi nikiona by the way your guy is doing too good. Oh, he's treating you so nice. Oh, that's nice. He can treat me too.
Sasa wewe ulisema earlier in the beginning of the conversation uliwahi ibiwa.
Dem na dem. Ama umesema ni?
Hapa hata huja, I don't think you said it here.
Oh, ilikuwa kwa show ingine. Oh, hizo.
I don't think you said it here. But you, yeah, ulisema kwa sababu kuna challenges and there's a lot of competition.
Kuibiwa as in?
You can be dating and then now if you don't have money, the other guy can come and scoop you. So uliibiwa?
Not really, but nishakuwa kwa hiyo situation ya uko na dem mali, as in you have a really nice shori, but hauna ganji, you're not stable, right? So kila time una feel, man, simdeserve, right? And of course, as she said, wasichana wako na a lot of opportunities. So of course yeye atapata opportunity iko huko. So ameanza kudeal na certain men wenye si wa standard yako, right? Wewe uko pale mtaa unajua anytime udem anaweza songa. So what I did for me, before ifika hiyo level ya kukua toxic and very insecure, na sikupenda, ni reality man, ataenda atasonga. Si ameanza kupelekwa dinner mahali huu hata huwezi afford. So mi nilijitoa, right? I used to date kitambo before nipate akili. These days, I don't
When you're
Kitu gani ilikupatia akili?
date, man, for shit.
Kitu gani ilikupatia akili?
I came to understand, especially in this Nairobi that we are in, hakuna mapenzi ya nipende nikupende.
Yeah.
Really, I think 5%, 10% of the population we have in Nairobi. Si wengine tuko mboka, we in business, man. As in, what are you bringing on the table? What am I bringing on the table? What are you bringing on the table? You understand? And when you understand that, you'll stop wasting your time and breaking your heart for nothing. Because hakuna mtu ako hapa akupende, hakuna mama yako Nairobi, hakuna, you understand? Like, mbona msichana anivumilie kama sina do na kuna mtu anamkatia akona do?
Yeah.
Sijui kama una get your point.
Nacheki.
Hiyo ni huko ushago kwenu Busia, Mbukinyao.
So you get to go. Na mi waambia msee hadi mama yako hawezi kuvumilia kukosa pesa. You will be the child that he doesn't pick calls.
Bana jo hata atachoke.
Unajua unataka kumuomba.
But at least mzazi,
So kama mama yako hawezi kuvumilia, who am I as a woman?
at least mzazi man, but
Kumvumilia yeye, kukuunderstanding.
Yeah.
at least mzazi, but sasa hawa wasichana tuko nao Nairobi man. Okay, pia mi siwezi vumilia dem ana ganji. We kwa nini una do? Mi sina do lakini kwa nini una do?
Unaweza chukua dem ana sura mzuri?
Zi tuna do.
Bas, mbona mi nichukue chali hana pesa?
Like,
Uko na point ndio,
It's as easy as that.
ebu elaborate, lakini kuvumilia dem hana doaje yani?
but as in mi sitaki level, unajua kuna levels za madem ama machali. Say 19 year olds, 20, 22, 23, au ni watu mnaomba na so mbili, mnaomba na credit, mnaomba na. Mi nataka ni date mtu anaweza ingia China ama mtu anajua vile anaweza ingia China, mtu akona hata asini, mi hata sitaki ganji yako, you as a lady, but hii kidogo yangu manzee wachana tu nayo. You understand? Because people confuse when I insist on mi siwezi date dem hana do, people think na date dem akona do ndo anipatie do yake. Me, I don't want your money. But at the same time nataka ukuwe na pesa yako ndo usinisumbue na 200. Kama tunaomba na pesa ni huge amounts, 100K, so mbili, na niurudishe ama nikiomba pia mimi nirudi. You understand? As in tuko level fulani ya kupandishana, si ya kurudishana chini, man.
I see.
Yeah.
Diana, unaonaje your point?
I think wanakwanga, okay, si wewe, men, but you're the representation here.
Ameni trash, hiyo nayo si uongo.
You're the representation here. I think when they don't have the money they need, they say they want babes that are working. I mean, niko working babe. Mi niko, I've done medicine. I'm also in media.
But you say, holla.
Pardon?
I'm saying that that's dope. Like I was just like trying to.
Yeah, yes, I have my own, but I'm not gonna date a man with no money just because I have my money. Na get. Alafu sasa wewe unataka kudate dem ako na ganji ili nisiende kukuitisha za nywele juu ni cheap. But nikikwambia I need 200,000 for this business, unaanza kutetemeka. Unatetemeka nini?
Watetema kanini, bro? Now I understand your sentiments na nakuget. And hapo sasa ndo tunakuja tunasikizana. To balance. Unajua Mungu akiumba, Mungu akibless mtu mmoja anaacha mtu mwingine, tunafaa pia si to reason. Si ndio? Hauna ganji, sina ganji. Ama uko na ganji, sina ganji. Si ndio? To balance equation. Watu hawana pesa na kukosa pesa si kumaanisha, na viewers tafadhali discretion, msiassume mseme Steve ana kiburi anasema kama pia mimi sikuwa na do, you understand? Hata si sahi sina pesa, but point yangu ni kama hauna pesa, avoid tu mtu hana pesa, man, amsaidiani. Jaribu kuwe na mtu ako na ganji ndo akupropel to that direction ya kuwa na ganji.
So acha niwaulize, yeah, kuna common sense and there's your heart, right?
Yeah.
When do you separate the two? Unaona, ukiingia relationship unaingia saa ngapi na roho, alafu utoe roho, alafu anze kutumia kichwa, sababu iko venye nyinyi wote mmesema hakuna kitu ya roho hapa, ni
When you get your heart,
Si tunatumia, we are in business, man.
business. Yeah, so when do you separate the two? Kwa sababu
You need one good one nice one where you sacrifice everything, your time, your money, your affection, ikuvunje.
Ukishapigwa character.
After that you start have sense.
Ikutandike. Mpate action.
Until hiyo ni stage lazima upitie.
Yeah.
Hata sasa huwezi advice mtu ako kwa mapenzi, hata ushinde ukimuimbia hizi sikia, lakini ile siku atavunjwa moyo.
Ndio maana sasa wanatuangalia hapa wanashangaa, hawa wanasema kwani hawa ni machizi? Sisi machizi. We've already
mnaongea tu business.
It's business.
It's
Hey man, kwani ulikuja Nairobi kufanya nini?
Okay. Me, I'm a company.
Business.
Mimi ni company. If I want investors, will I go to a broke person? I'll go to a rich company. If the rich company has been working for 57 years, that's even better because it's been in business for 57 years. So I'll go to it. The same thing.
Okay. Sasa sahi tuseme mmeshapata hiyo do, mmeomoka, you're doing great. Roho inaingia saa ngapi? Ama hii kitu, kwa sababu kuna watu wengine hata kwa comment, kuna last time tulikuwa na hii conversation, someone in the comments was like, a human being cannot separate hizo emotions na the angle of relationships and money. So when do you start using your heart space?
After I see the money, and then my heart will fall in love with you.
Okay.
Because I'll know I'm secure. A lot of things will be if you can't take care of me, you can't take care of a child I'll even born for you.
I see.
So your heart is functioning because hiyo ndo petroli ya.
Mi nilisha accept mapenzi hubaiwa na sitai change.
Okay. Before I even answer that question, I have a question for you, Shori.
Yeah.
Mbona unataka mimi ni date mtu ana do, lakini wewe huwezi date mtu ana do?
Juu generally society haijaweka pressure, mimi lazima nikuwe na pesa.
Hiyo ni yenu bana, hiyo ni yenu. Society ni nyinyi.
Mimi hakuna mtu atainiuliza swali.
Wewe ni Gen Z, hufai kuongelea mambo ya society inataka inasema. Wewe wacha, unatuangusha bana. Gen Z is we living our life. As in, nini inanibamba mimi?
Yeah.
Nini nakubamba wewe? Sawa?
Na baby girl, your baby girl treatment.
Mambo ya society. Baby, wewe ni baby girl, mimi ni baby boy. Full stop.
Then now who will man up? What do you mean when ni baby boy?
Sijui mimi sasa tukipata pesa, tukikuwa na pesa.
Ebu nieleze the version of baby boy. Baby boy huwa version yake ikoje?
Unaniona?
When ni baby boy.
Bas, full stop.
But Give me.
Full stop.
Unakaa kunitiza kinyozi.
Ah, no.
Unakaa.
You see, let me explain to you. I'm a very independent man. You understand? And that's why I'm looking to have an independent woman. The same way utaki ni kuitisha za kinyozi.
But will you take care of the independent woman ama ni?
Of course, I'll sort our bills.
See, I also need mine on a personal level.
Tukienda Eh man, sasa hiyo hapo mimi
Like, babe, hii
Yani,
nilitoka.
wig.
basically, if you want to treat her, like what she's saying, if you want to treat her, do her hair. If you're...
I'll definitely do. As in, unaona the things a man is supposed to do, I will do them. But you have your man. Na nimekuambia tena na tena, sitaki do yako, but yangu kidogo usikuwa unaipangia sana.
What's the point of you having the money?
We'll go for dinner dates. Nikiona kitu fiti huko nje mimi nitakupiga nayo, dress nitakuletea viatu. But usiassume we ulifika umetulia tu. Ati we ujenge wazazi wako huko ushago, wazazi wangu wanakaa wanalala. Zii, uko na ganji yako, niko na ganji yangu. At the end of the day, the same way mimi nimeenda nikakubuyia kiatu huko nje, wewe ukipatana na kiatu fiti utaniletea.
So agreement itakuwa nini ya hii?
Tuko biz, man.
Ah, kwa barter trade.
Vile wewe uko mboka, mimi niko mboka.
Hii relationship haitawaka. Huyu anataka barter trade na itafanya kazi.
And it's not even about 50-50. Mi nitalipa rent, nitalipa bills, nitaeka gari mafuta, nitakubuyia moti. But pia usikae too comfortable usemage do yangu ni yangu lakini yako ni yetu.
So nataka dem achangamke.
Sasa pesa yangu unataka nipeleke wapi exactly?
Changamka bana. Si tukule vile tunakula yangu. Wewe unaweka yako ufanyie.
Unajua mimi nikinunua hata ninunue tu stove, nitashinda nikikuimbia hiyo siku.
We shuka na yeye, we toka tu bana.
Like niliweka gasi mwezi. Unaenda kuwasha kwambia babe unawasha gas mingi.
That's then why I tell you that type yangu si mashori wako chini yangu.
Chini yako ni age group ama like no money.
Age wise, man, mi nataka dem ako huku, dem sasa ashtuliwi na kununua gas.
Sio atakuweka.
Mi sitaki kuwekwa.
Hiyo ni wakukuweka.
Wacha kuforce issues, man.
Hiyo ni wako, ah, kuna.
Okay, let's define kuwekwa ni nini?
Kuwekwa, let me define it for you. You dem anataka kuinsist, mi nataka kuwekwa. Mi sitaki kuwekwa, usini get wrong. Kuwekwa ni we ni chali ama we ni dem. Actually madem ndo mnawekwa sana.
Society imeitikia.
Lakini kuna hiyo version nyingine pia ya wamama kuweka machali.
Sasa unaona kuna kuweka maboy. Ni we ni boys, we ni chiwawa yani. Unaona sema una buy kadogi ni kapet. We unakatumia tu vile unataka, bora kamekula, kameshiba. Hiyo ni kuwekwa. But this hii ingine ya kukua, we uko na do yako, mimi sasa unaniekaje na niko na do yangu? Mi bado niko na say, I'm the man, but I want you to have your man. Wacha kunitegemea bana, mi si babako.
Mimi nimekuuliza pesa unataka nipeleke wapi?
Ai bana, mi
Fine, I get the point. You have your money,
Unajua,
but you get kuwekwa ni nini?
you're the man, but where am I taking my money?
no, nimeelewa, we need to go for a break.
Yeah.
Yeah.
Lakini tukirudi nataka mnielezee vizuri hiyo agreement ya, yani hii agreement inafaa kukaaje? Sababu yeye ni baby boy na you're a baby girl.
Yeah.
So hii version inafaa kukaaje? Si ndio? We're going for a short break. We'll be back in a minute. Stay with us.